Maishani mwangu leo unisikilize, e mama, mimi furaha yangu, nasema furaha yangu, kweli furaha yangu.
Neno nasema panua mipaka yako leo, tanua mipaka yako leo. Tena kwa kifupi sana, sababu muda umeenda. Tena kwa kifupi sana, tanua mipaka yako leo. Tunaposema mipaka ni boundary, kwamba tunapokuwa na nchi lazima tuna mipaka. Tanzania imezungukwa na mataifa kadha wa kadha, imezungukwa na mataifa kama vile ukienda Kenya kuna mpaka kati ya Kenya na Tanzania, kwamba siasa za nchi ya Tanzania na Kenya haziingiliani, ila wanaingiliana kibiashara na kwa habari ya mambo ya ekonomi, mambo ya kiuchumi na kielimu na vitu vingine, lakini kwenye mipaka ni kitu kingine kabisa, si ndio? Mtu akiingia kwenye mpaka wako ni mkorofi, si ndio? Anatafuta ukorofi, anatafuta shida. Kwa hiyo tunaposema mipaka, tunatenganishwa kati ya nchi na nchi, au mtu anatenganishwa kati ya mtu na mtu, au eneo lako ambalo umenunua kiwanja linatenganishwa na jirani yako wa pili, kwamba mpaka wangu ni hapa, ukivuka hapa ni shida, kwamba wewe ni mkorofi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya mipaka, shetani hapendi mtu afanikiwe katika swala zima la kupanua mipaka yake. Amemzungushia kwenye kaeneo kadogo, kwenye kasaiko kadogo, abaki ana rotate pale, yaani mtu yule anazunguka hapo kila siku, hawezi kuzunguka akafanikiwa. Maana akitaka kuvuka anaambiwa mpaka wako ni mwisho hapa. Hata kama ni uchumi ataambia mpaka wako ni mwisho hapa. Ukisoma katika Isaya ile sura ya 54 mstari, tukianzia ule mstari wa pili mpaka ule wa 4. Isaya ile sura ya 54 mstari wa pili mpaka wa 4, tutaona neno la Mungu linasema hivi. Isaya 54 mstari wa pili mpaka wa 4 nasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Sikia, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Mstari wa 4, usiogope maana hutatahayarika, wala usifadhaike maana utaaibishwa, kwa kuwa utaisahau aibu ya ujana wako, pia mashutumu ya ujane wako. Neno hili linasema namna ambavyo linazungumza, nasema kwamba panua mahali pa hema yako. Hema yako ni biashara unaoifanya. Hema yako ni eneo ambalo unaishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ni muhimu sana kupanua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako. Yaani tunaposema maskani kwamba kuwe safi, kila kitu kikae vizuri, maisha yako yabarikiwe. Tunaona mtumishi wa Mungu Nabii Isaya. Nabii Isaya tunaona habari zake, alitumikia Mungu katika ufalme wa Yuda yapata miaka ya 740. Nabii Isaya alitumikia Mungu katika miaka ya 740 iliyopita hadi 680. Unajua wenzetu walikuwa waendi mbele, walikuwa wanarudisha miaka yao nini nyuma, anasema KK, kabla ya Kristo. Kwa hiyo miaka 740 tunaona nabii alikuwa katika ufalme wa Yuda akitumika na akiwaambia watu watubu, waache dhambi na kuaminisha taifa la Israeli kwamba yuko Mungu mmoja tu. Yuko Mungu mmoja tu wa Israeli, Mungu anayeponya, Mungu anayeokoa. Kwa hiyo Nabii Isaya alizungumza kwa habari ya wokovu, alizungumza kwa habari ya wokovu. Ndio maana anawaambia Waisraeli, panueni mipaka yenu. Hii.
Ni kabla ya Kristo, KK 740 mpaka 680. Kwa unaweza kuona kabla ya Kristo kuzaliwa Nabii Isaya alikuwepo na alitabiri kuzaliwa kwake Yesu, si ndio? Yeye ndiye aliyotabiri. Alitabiri mfalme mmoja atazaliwa na mimba yake itakuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alitabiri akiwa nabii kabla ya Kristo, kati ya miaka 740 mpaka hadi 680 alikuwa akizungumza habari za wokovu wa injili iokoayo. Na kwa nini anasema kwamba ni muhimu sana kupanua mipaka ya maisha? Kwenye maisha yako lazima kuna kitu kinaitwa vision. Tunaposema vision ni maono. Amen. Lazima uwe na new vision. Kama maono yako yame expire, yani maono yako yameisha muda wake, nunua maono mengine mapya. Tununue maono mapya. So inafika maono fulani hayafanyi kazi tena, lazima mtu anahitaji kwenda msalabani na kumwambia Mungu, naona maono haya hayafanyi kazi, vision niliyo nayo naona kama imepitwa na wakati. Ndio maana kuna biashara nyingine huwezi kufanya sababu ishapitwa na wakati. Ukiuza watu watakushangaa, si ndio? Na hakuna kwanza atakayeweza kununua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima mwana wa Mungu aliyempa Yesu maisha kila siku anaishi kwenye vision, kwenye new vision. Anaishi kwenye ufunuo mpya. Haishi kwenye ufunuo wa kale. Ana uwezo wa kutanua mipaka yake ya kiroho. Mtumishi alisema kwamba ni muhimu sana kutafakari neno la Mungu na kulisoma kila wakati, ili angalau liendelee kukaa katika mioyo yetu. Ndio maana anasema panua mahali pa hema yako. Usikae kwenye chumba cha kupanga kila wakati. Anza kuwa na, tuseme hivi, nitamiliki nyumba. Vision. Panua mahali pa hema yako. Simaanishi kwamba kukaa kwenye nyumba ya kupanga ni shida. Lazima kwenye akili na ufahamu na maisha tulio nayo ifike umwambie Mungu, haya maisha niliyo nayo nahitaji kuwa na mipaka iliyotanuka, ili watoto wangu wacheze kwenye eneo ambalo sio akienda kwenye chumba cha mtu anaangusha ndoo na mabeseni, mnaanza vita kutukanana. Si amewakuta? Si ametukuta? Mimi nimeishi kwenye nyumba ya kupanga kwa muda mrefu kipindi hicho. Nilikuwa akiangusha tu beseni, bwana wewe. Mama anasema atasuza, atafanya hivi, maneno basi yanaendelea. Lakini nataka kusema kwamba wapendwa, lazima ifike akili ya mtu iongezeke. Yes. Yes Lord. Hatupati Yesu tukawa wajinga. Tunapata Yesu, akili zinaongezeka, afya inaongezeka ya kiroho, afya ya kimwili inaongezeka, mawazo yako yanaongezeka, hubaki kwenye wazo la juzi. New vision, maono mapya, ufunuo mpya. Nabii anasema panua mahali pa hema yako na uyatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako. Anaposema ongeza urefu wa nini wa kamba zako? Ongeza bidii ya maombi, ongeza bidii ya maarifa, ongeza bidii ya kuomba zaidi, ongeza bidii ya kufanya kazi, ongeza bidii ya kusema na Mungu wakati wote, ili vigingi vyako vya kamba vikaze vizuri uweze kufanikiwa. Sababu kuna vitu vingine mpendwa, ukilegea inakula kwako. Nakwambia kweli, utakuwa na waste time, kupoteza muda. Biblia inasema ukomboeni wakati. Leo hii mtu anaweza akawa na miaka kadhaa, miaka hairudi, miaka inaposogea na umri unaenda. We have, ni muhimu sana kutengeneza mazingira sahihi. Ndio wanasema vigingi vya hema, vikaze vigingi vya hema yako, yaani kaza msuli, shetani asiguse hilo eneo lako. Kaza msuli katika hilo eneo, misuli ya kiroho, kaza Vingi vya kiroho, kwamba shetani asije akapitisha kitu na kusema kwamba unajua umri wako umeshaenda, hutafanikiwa, unajua mmeshaenda umesha, nyie kubalini kuishi maisha haya tu, hamna shida, bwana watu waliishi hivi tu. Kataa, kaza vigingi. Maana wakati mwingine utaambiwa kwamba unajua unaumwa sana, umri wako umeenda, utakufa tu, wewe vumilia vumilia tu, miaka yako si 70, miaka yako si 80, miaka yako si 56, miaka yako si 65, miaka yako si kadhaa. Kaza kigingi, songa mbele, usihesabu ya miaka. Miaka ni numbers, miaka ni namba. Anayetupa uzima ni Yesu. Watu wameishi katika kusema kwamba anafika wakati aongezi mipaka ya miaka yake, akifikisha miaka kadhaa anasema hii ni miaka ya mauti. Na wengi walikufa sababu wamejihesabia kwamba anajua sasa nimeshafikisha miaka kadhaa, hata kama nikifa basi. Kwa anamwachia shetani nafasi. Ongeza hesabu ya miaka yako. Miaka ni nini? Sema namba. Sema miaka ni namba. Hiyo miaka tuliyowekeana ni sisi wenyewe. Amen. Miaka hii ni namba ya sisi wenyewe. Kwani labda niseme hivi, Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba. Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba. Nani anajua? Mchungaji Lameck, Yesu alizaliwa 25 Desemba kweli? Hajazaliwa. Huo ni utaratibu wa ulimwengu mzima. Kuna watu walikaa watatu wawili, wakapata lile wazo na wazo likawa na nguvu, wakasema Wakristo wote tuadhimishe tarehe 25 Desemba kuzaliwa kwake Yesu kwa Wakristo wote duniani. Ilikuwa ni namba tu, lakini hatujui Yesu alizaliwa lini, ni tarehe ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata miaka uliyo nayo ni namba tu. Mwambie huisha mifupa yangu, huisha damu na nyama, nikaendelee kukua na kuongezeka, mwili wangu kakae sawa. Kwa jina la Yesu, panua mipaka yako ya kiroho na ya kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa tatu anasema hivi, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Kwa maana utaenea upande wa nini? Wa kuume na upande wapi? Wa kushoto. Kwamba baraka zako zitafanikiwa kushoto na kulia. Na nchi ile ambayo watu walikuwa hawakai, walisema hicho kijiji kina shida, kina misukule, walisema kina laana, watashangaa watoto wako wanapokanyaga pale, watamiliki na kutawala, kila watakalolifanya litabarikiwa. Nchi ambayo ilikuwa ikaliwi, wao watu wataanza kujenga, mashamba yatafanikiwa, kilimo kitaongezeka, kila kitu, kwa sababu umepanua nini? Mipaka yako kushoto na kuume. Kuume ni mkono wa wapi? Wa kulia kibibilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani ana tabia ya kwanza, anaifunga mipaka yako. Jambo la kwanza, shetani ana tabia ya kufunga mipaka yako, usienee kushoto wala kuume wala kulia. Mtu huyu anabaki pale pale kila siku. Amen. Jambo la pili, hufunga mipaka yako na kuweka walinzi. Hakuna mipaka isiyokuwa na nini? Na walinzi. Kwa anaweka walinzi wa kipepo, unapokuwa unataka kuvuka, anafunga mipaka yako, usije ukafanikiwa, usije ukavuka, mambo yako yasije yakaenea. Maana kwenye familia yenu mipaka mliowekewa ni kuwa mafukara, kwamba hakuna atakayesonga mbele. Wewe unaomba vizuri, lakini kwenye madhabahu ya kifamilia mliwekewa nini? Mipaka, kwamba hauwezi ukamiliki na kutawala kiuchumi. Yaani kwa lugha nyingine utasikia watu wengine wanabarikiwa, unafanya kazi kubwa yenye fedha, lakini hela ukikamata haikai, haina maono, haina future.
Inaishia kwenye matumizi yasiyo ya kawaida na inaisha. Hata kama anahitaji kwenda kujenga au kununua kiwanja, sababu wao waliambiwa kwamba watakaa kwenye nyumba za kupanga mwanzo mwisho, hawatajenga nyumba za kisasa. Madhabahu zilitamka hivyo, ndio waliwekewa mipaka yao. Kwa hiyo sasa mtu anapotaka kufanya lile jambo, yanatokea magonjwa, misiba inatokea, mradi kwamba usafiri. Na hata wakati mwingine msiba utatokea na kuhusu, ili fedha yote uichome moto pale iishi, afu baki kama ulivyo, na ile wazo linakufa. Shida ni nini? Shetani anang'ang'ana na mipaka. Mtu amekufa, siku sawa amekufa, amekufa kwa sababu mipaka yako isije ikafunguka ikapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna mchawi asiyetamka habari ya mipaka. Wanapoenda kwenye vikao vyao wanatamka habari ya mipaka. Asiolewe. Mapepo yanasimama mbele. Abaki kama alivyo. Wachumba wakija waongee nao naye, afu baada ya muda waondoke, wasirudi tena. Wanatoa na sadaka, wanafanya na ibada yao, wanayapa yale mapepo kazi. Kwa mchumba anapokuja anaondoka, kila kinachotokea mbele kinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kazi ya shetani, ndio mipaka yako ameweka. Na wanapoenda kwenye vikao vyao, kazi yao ni kuweka mipaka tu. Hakikisheni familia hii isikue, waishi maisha ya changamoto mwanzo mwisho, hata kula yao iwe ya matatizo, mkate wao wasikuwe ni shida, kuwe na changamoto kwenye familia. Wamekaa vikao. Hakikisheni mnaokwamisha na kuwafelisha. Unajitahidi, unajiuliza, hii shida yangu ni nini? Mungu ni nini na nimekukosea? Mbona naishi kwenye vipindi vigumu sana hivi? Hakuna breakthrough, hakuna mpenyo. Utaomba, lakini kwenye madhabahu ya ulimwengu wa giza wa kichawi wameweka mipaka, usije ukavuka. Ndio maana nasema kwamba kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto wa uzao wako watamiliki. Lazima kiroho kwanza, panua mipaka ya kiroho, panua mipaka ya kiroho. Ukishapanua mipaka ya kiroho, ukiingia kwenye maombi, ukianza kuomba, unahisi kuna vitu unavipiga katika ulimwengu wa roho kabisa. Unapopiga unasema na wapiga watu wa kipepo mliokaa vikao kwa ajili ya maisha yangu, ninawafuatilia, aliyetumwa na aliyetuma hizo roho ninawapiga hapo, wamezama rohoni, ninawaoneni mmekaa hicho kikao mlichokaa na maandishi mlioandika, mkakubaliana na mapepo mliyotuma ili kunishambulia mimi, ninayapiga kwa damu. Kuna siku moja, unajua maisha ni kitendawili. Unaweza kuwa unaishi lakini huijui kesho yako, kwamba kesho utakuwa nani. Amen. Kwamba mtu huyu anaishi katika future ya maisha ya kusema kwamba kesho nitaishije. Anasema kuna basic needs, si ndio? Si ndio? Kuna mahitaji ya nini ya muhimu kwenye maisha. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi ambavyo lazima muonekano wa mtu unakuja kwenye mahitaji ya muhimu. Ndio maana tunasema kwamba kweli huyu mipaka yake angalau tunaiona inaenda. Kuna mipaka iliyostaki ama haipanuki, imetulia pale, na kuna mipaka unaiona anajitahidi kwa kweli, lakini bado hajafanya nini? Hajafunguliwa. Amen. Ana struggle, anahangaika huku na kule ili afungue nini? Mipaka. Yuko kwenye biashara, hata kama hajapata faida, anafungua nini? Mipaka. Yuko kwenye kazi yake, hata kama haina faida sana, anatengeneza mazingira ya kufungua nini? Mipaka.
Tunaona kweli anaenda. Kuna mipaka iliyokwama, haiendi wala haisogei wala haina mawazo wala chochote hakipo, lakini Biblia inasema kwamba msifadhaike, msiogope, maana Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Lazima ubarikiwe, mipaka yako lazima itanuke. Mwambie shetani aachie mipaka yako, mipaka ya uchumi, mipaka ya kiafya, mipaka ya baraka ya uzao wako, aachie. Semesha mbingu, semesha ardhi, semesha hewa, semesha kile eneo, ili waachie mipaka yako. Kama ni biashara yako waiachie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana, anasema usiogope, maana Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hakika hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 16. Ukisoma katika kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 16 anasema hivi. Maombolezo 2:16 anasema, juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao. Sikia, juu yako adui zako wote wamepanua vinywa vyao, huzomea, husaga meno yao, husema tumemmeza, hakika siku hii ndiyo tuliyoitazamia, tumeipata, tumeiona. Yaani wameshamaliza mtu, wamepanua vinywa vyao. Kuna watu hawapendi kuona unafanikiwa. Unapoanza biashara au unapoanza kazi, wanapanua vinywa. Ndio maana anasema vinywa vyao husomea, husaga meno. Kwa nini amefanikiwa? Kwa nini ameolewa? Kwa nini amepata kazi? Kwa nini biashara yake inaenda vizuri? Kwa nini familia yake inastawi? Kwa nini mume wake sio mlevi? Wakati waume zetu ni walevi, wanalala mpaka nje. Mume wake arudi mapema nyumbani, anakaa na watoto wake, wanafurahia maisha, wanakusagia meno wanadamu, wanaumia ndani ya mioyo yao wanapoona familia yako inasonga mbele. Wapo maana wakati yeye anaolewa walikutana baa. Sasa kama unakutana na mwanamume huko baa, unategemea ni baadaye atarudi baa tu. Samahani kusema hivyo, inawezekana wengine ndio ilikuwa njia hiyo, lakini leo mnalia. Kabla mjamjua nani Yesu. Si kwa makosa yanafanyika, lakini tunaweza kukomboa. Kwa kilio kinaendelea, yaani ule mpaka waliowekeana wakiwa wanapiga vinywaji vya vikali vikali vile vinavyochanganya ufahamu na mawazo, ndivyo ambavyo viliwekewa mipaka yao, ndio vilivyozaa matunda leo. Hakuna maendeleo, ni ulevi mwanzo mwisho. Hakuna maendeleo katika swala zima la kifamilia, maana mazingira pia yanasababisha kuleta shida baadaye katika familia. Wale mabinti ambao mjakosea bado mko huko fresh, mnahitaji kuingia kwenye mahusiano. Kijana, mwambie Yesu akupe mke sahihi. Binti, mwambie Yesu akupe mume sahihi, ili baadaye hata kile cha rohoni kisije kikauawa. Aliyetoka wapi? Ba. Hata kwamba usiende kanisani, sitaki uombe. Hapa hamna maombi. Ila wakati mnaongea alikwambia mimi nitakuruhusu tu, utaenda kanisani, hamna shida. Sio wanafanyaga hivyo. Siku ukifunga tu ndoa ni kigingi, hamna kwenda. Na shetani yuko wapi? Kazini. Na akijua kabisa Una ajenda yako ni kupanua mipaka ya kiroho, ni kupanua mipaka ya Injili, utaipeleka Injili. Kwa hiyo anakutokea shetani, anakuletea mume atakaye kuja kuua huduma yako iliyoko ndani yako, hata lile kusudi la Mungu usifike kwenye ile destiny. Anakuletea sababu hitaji lako ni ndoa, kwa atakuletea mtu ambaye ni wakala wa shetani. Akija ndani ya nyumba, wokovu unakufa, kila kitu kinaharibika, wokovu wako unakufa, huwezi kuomba tena, na uko naye muda wote kama kamba iliyofungwa. Na wakati mwingine mpaka utumie nguvu au uweze kuingia kwenye maombi ya kupona moyo wake, ni gharama nyingine. Sawa, utamshughulikia mpaka atanyoka, lakini gharama. Wakati ungeweza kupita kwa wakati mzuri na mambo yakawa mazuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, shetani hupanua vinywa akikuzomea. Maisha yako yanapokuwa hayaendi vizuri, watu watakuzomea. I tell you, lazima uwe smart. Smart kiroho, smart kimwili, smart kiafya. Vyote vinaenda sawa. Lazima uwe smart, nimesema kiroho, kimwili, kiafya. Wakitafuta namna ya kukuzomea, wanaona kiroho uko safi. Wanataka kuzomea kimwili, fedha ipo, unafanikiwa. Wanataka kuzomea, yani kiroho kwanza ndio kwanza uko vizuri, na kiafya uko vizuri. Wanatafuta namna ya kutafuta mbinu. Lazima panua mipaka yako kwa vision, kuwa na maono mapya, kuwa na maono ya kumiliki na kutawala. Anachokitamani mtu katika ulimwengu wa roho ndivyo kinavyompa result katika ulimwengu wa damu na nini na nyama. Yaani kama kile unachokitamani, unatamani baada ya miaka 3 ijayo, Yesu natamani kuendesha gari yangu, na ukawa na bidii ya kuomba, na shangaa utashangaa unakuja hapa na gari. Sababu ndicho ambacho picha ya ndani, matokeo ya picha ya nje. So watu wengine wanaishi hana picha, wala hana ramani, wala hana mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujiwekee utaratibu wa maisha ya kwako, kwamba maisha yangu huwa hayaingiliwi na ufalme mwingine na utawala mwingine. Hiyo ni self awareness. Hayo ni mambo ya kwako binafsi, kwamba lazima katika maisha yangu kila mmoja ana rules zake, ana sheria zake na utawala wake, si ndio? Mimi nakumbuka nilipokuwa young boy, nilipokuwa na kijana mdogo na chumba changu, huwa nawaambia kila siku, nilikuwa na nidhamu ya kurudi nyumbani kwangu mapema kwenye chumba changu. Sio kwamba kuna mtu anayenichunga sana, lakini kuna kitu kiko ndani kinaniambia, unajua wewe una chumba, lazima uheshimu chumba chako, ulale kwa wakati, uamke kwa wakati. Hata kama umeenda kwenye huduma, utajua uko kwenye huduma. Sio wale wanaokuwa na mageto basi akiamua kurudi saa 8 usiku, saa 9 usiku, saa 11 asubuhi, hata kuta zinamsomea. Ambia huna adabu. Ardhi inasema huna adabu. Baba mwenye nyumba anasema hili halina adabu. Ah, huyu huwezi kupata hata siku 3 hayupo. Ukienda mlango umefungwa, kufuli na kuangalia hivi. Unarudi kesho kufuli tena. Kwa sababu hana status ya kuwa smart. Kuwa smart ili watu waheshimu vision yako. Amen. Haleluya. Haleluya. Kidogo kama sindano inakupiga, lakini ujue kuna unavuka. Kuna vitu vingine ukipigwa sindano lazima upone. Kuna dawa nyingine ni sindano. Hatuishi maisha ya ujinga tena. Lazima ubarikiwe. Ndio maana anasema tengeneza boundary, tengeneza mipaka ya utajiri na heshima, ya utajiri na kibali, ya kukumbuka I'm going, enda sasa ninatokea wapi, ninaelekea wapi, na ni maisha yangu ni nini mpaka leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sawa, nipo leo, kesho sipo, kinatokea nini? Mipaka. Panua mipaka ya hema yako. Tupanue mipaka ya hema zetu. Ukitembea waza, ukiamka waza. Sio waza mpaka ukone, waza kulingana na viwango vya Roho Mtakatifu. Na Mungu akichungulia wazo anaona huyu ana mawazo, anataka nyumba, anataka biashara mtaji, anataka afanye hichi na kile, anataka hichi na hichi na hichi, hichi na hichi na hichi. Utashangaa kuna vitu vinazaliwa. Tusipotembea, tusipokuwa na ukurasa wa vitu vingi, imradi kwamba uamke, ili kwamba tuamke turudi kulala tena, sababu chakula ni mahitaji ya msingi sawa, lakini hatufanyi kazi ili tule chakula tu. Kuna kupanua nini? Mipaka ya hema yako. Yaani nakuwa na faida na fedha ambayo angalau Mungu anisaidie nisiishie kwenye tumbo tu. Ngoja tupone. Sio mambo ya kufidi tu, sio mambo ya kula tu. Lazima kuna vitu vingine vya kufanya. Nina chakula ndani, nyumba inaendelea kujengwa. Nina chakula ndani, watoto wanasoma. Una chakula ndani, biashara inaendelea. Una chakula ndani, kazi inatafutwa. Hivyo mwisho wa siku tusimrushie Yesu mawe. Lazima tumtetee Yesu. Yesu anapigwa mawe mpaka leo, najua. Tena na wapendwa, sio watu wa mataifa, wapendwa. Akichelewa kidogo mawe yanarushwa. Unajua Mungu hujanibariki, nimechoka. Bwana nipate na wokovu tu hivi. Kuna vitu vitatu Mungu ametupa. Nini? Vya kupanua mipaka yako nini? Akili, si ndio? Maarifa na ufahamu. Yaani hivi vitu ni vya kwako mwenyewe. Yaani hata Roho Mtakatifu mwenyewe anaviheshimu kwa sababu ni vya mwanadamu. Akili, ufahamu, maarifa. Na kingine cha nne ambacho ni kina make sense na vile vitu, mawazo. Lazima uwe na mawazo. Tafanikiwaje? Hiyo ni helping verb, ni kisaidizi, kitenzi kisaidizi. Mawazo ni kitenzi kisaidizi kinacho support maarifa, ufahamu na akili. Kwenye akili kuna mawazo, kwenye maarifa kuna mawazo, kwenye ufahamu kuna mawazo. Kwa hiyo ni kitenzi kisaidizi hichi. Ukiyajua hayo utapoteza muda, hatutapoteza muda. Ninasema kuna vitu vingine hujaviona mpaka leo, lakini basi Roho Mtakatifu akiangalia anaona kuna kiwango cha kiwanda cha kiroho kinachozalisha mafanikio ya kesho ambayo amesha mtu huyu ameyaweka kwenye akili yake, kwenye ufahamu, hata kama hayajazaliwa wakati wake bado, hujapata mtaji yawepo, bado hujayaona yawepo, hujajua utaishije, lakini ufahamu huo uwepo. Malaika wakichungulia wanasema, angalia wazo lake, hajalitoa, anahitaji baraka, anahitaji ndoa, anahitaji biashara, anahitaji mtaji, anahitaji nyumba ya kukaa, amechoka nyumba ya kupanga, mara ametoka ameenda Tegeta, mara ameenda Sinza, mara si wapi. Kata hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Watanzania bado tuna ardhi za kwetu za kujenga. Kiko kiwanja chako, kiko kiwanja chako, ili ukapanue mtaji wa kiwanja na kujenga nyumba nzuri na kufuga mifugo yako, upate na hewa safi, sio hewa ya dirisha kwa dirisha mtaani. Oh, no!
Naona kwa so unajua kikohozi kikohoa naona feel. Sufuria likianguka, wewe ni ishara pili unashtuka. Kumbe kwenye chumba cha pili. Mtoto akilia wakwako amelala, unajua ni wakwako, kumbe wa chumba cha pili. Ah, kumbe sio Agnes, kumbe ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu awape miliki kwa jina la Yesu. Yesu akupe miliki kwa jina lake takatifu. Ukamiliki nyumba, utajiri, heshima. Nataka nikwambie, oh, ushuhuda wa kwanza wa kwako kumshuhudia Yesu, the way jinsi ulivyo. Amina. Tunawezaje kusema Yesu anaokoa majanga? Chakula chenyewe shida. Mwoga wakati mwingine kwa jirani. Na akiangalia chakula anachokula ni dhaifu. Huyu ndio mlokole anaenda kanisani, kama kuomba kwa walokole, bora niende Bagamoyo kwa mganga. Nikienda mambo supu. Na wana wa Mungu wanapigwa vita ili kusudi wokovu wetu uonekane oyae. Si kana kwamba Mungu asitubariki. Mapepo yamesimama yanahakikisha usije ukafanikiwa, ili wale wa duniani wakange mayai, wewe ni miogo tena ni chungu migumu. Watu, baba, mama, mbona wakina fulani wakula mayai, sisi miogo mibaya? Nitakula kesho, nitakula kesho. Wewe. Sasa. Ujue bei nini? Majanga. Baba na mama anarudi chumbani. Baba anakaweka mtu anaelekea huku na mama anaelekea huku, anawaza Mungu wa mbingu na nchi. Wanafikiri watu wamerelax kwenye mito wamelala. Tena mmoja ameelekea upande huu. Huyu anasema huyu mwanaume labda nilikosea. Na huyu baba anasema huyu mwanamke labda nilikosea. Kumbe ni mapepo yasiyotaka mfanikiwe. Hamjawahi kujiona kwamba you are a rich, kwamba mimi ni tajiri wa kiroho na kimwili, sio fukara tena nyikani. Ningekwambia ubebe moyo wangu huu, huwa naishi kwa muujiza. Huwa najiona mimi sio mtu wa kawaida. Ifike wakati hata kama unapita kwenye magumu, sema I can, ninaweza. Sema ninaweza. Hata kama mama ni magumu, sema naweza. Yaani shetani, sikia nikwambie, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Wote na mimi lazima nimiliki. Kwa maana namwambia Mungu, katika wote ambao alisema atakuwa mtumwa wa kumtegemeza mwenye nyumba nimpe kodi yangu, ninaomba sasa ulipe nyumba yangu. Kwa kuwa ulisema nitaendelea kupanda daladala na yamkini siko kwenye nafasi ya watu kwenye orodha ambao Mungu ameachilia baraka za magari, ninaomba hata mimi Bwana Yesu, mimi kusali mtoto wako, nipe na mimi nipite barabarani niendeshe gari. Mungu anaachilia.